Hofu. Lakini malaika akawaambia,
Msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe.
Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu akisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao wakisema,
Twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia, ambayo Bwana ametuambia habari zake.
Hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakawakuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori la kulia ng'ombe. Walipomwona yule mtoto, wakawaeleza yale yaliyokuwa wameambiwa kuhusu huyu mtoto. Na hao wote waliosikia habari hizi wakastajabia yale walioambiwa na wale wachungaji wa kondoo. Lakini Maria akayaweka mambo haya yote moyoni mwake na kuyatafakari. Wale wachungaji wakarudi huku akimtukuza Mungu na kumsifu kwa ajili ya mambo yote waliokuwa wameambiwa na kuyaona.
Hapo zamani huko Bethlehemu kuna kisa cha kuvutia sana, kinashangaza na kutia moyo, kinafurahisha kabisa. Habari za katoto kadogo kalikozaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Habari za kuvutia sana zinahusu ukombozi. Huyo ndiye Yesu mwana wa Mungu, ni mkombozi tena kiongozi, yupo mbinguni anatuombea na kuandaa njia ahadi. Huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu, ni mkombozi tena kiongozi, yupo mbinguni anatuombea na kuandaa njia ahadi. Huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu, ni mkombozi tena kiongozi, yupo mbinguni anatuombea na kuandaa njia ahadi. Huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu, ni mkombozi tena kiongozi, yupo mbinguni anatuombea na kuandaa njia ahadi. Huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu, ni mkombozi tena kiongozi, yupo mbinguni anatuombea na kuandaa njia ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Ilala 23. Sasa hivi
Wakati wa makambi sasa Biblia, nyimbo na katuni, Yesu yupo na sisi hakika. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayejua fungu ambalo linahusu makambi haya? Fungu kuu la makambi haya. Fungu inatoka katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8, nayo inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Inatoka Isaya 6 mstari wa 8.
Sauti yauliza nimtume nani? Nami ninajibu nitume mimi. Watoto wa Mungu wanapotea, alishaahidi yupo na mimi. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Njoo, njoo. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Njoo, njoo. Watoto waumwa hospitali, wengine waishi kwenye hatari, wengine hawana matumaini, wengine hawana kinga ya mbingu. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Njoo, njoo. Nitakwenda kuhubiri watoto wa Yesu. Nitakwenda kuwaleta warudi kwa Yesu. Njoo, njoo.
Watoto shangilia! Wazazi shangilia!
Nataka niwaambie habari ya kushangilia. Kushangilia natakiwa kushangilia uwezi. Nataka niwaambie habari ya kushangilia. Kushangilia hauwezi kuwa. Nataka niwaambie habari ya kushangilia. Kushangilia hauwezi kuwa na kuangalia soka. Ili unatakiwa uwe na afya ndani na nje.
Katika makambi haya tumejifunza kuhusu letter C, yani choice. Wazungu wenzangu mpo? Kuna mambo ambayo tunaweza kuchagua na ambayo hatuwezi kuchagua.
Bwana Yesu asifiwe.
Shoga yangu, bora nimekuona, maana ninaombea hapa. Hivi una kifua kweli?
Na kifua kama cha chuma.
Shoga yangu, mimi nilienda kwa pasta nani? Pasta nani anaitwa vile?
Pastor Alexander.
Pastor Alexander. Nikapewa maji, mimi nikaza nitapewa soda. Nikasema niangalie kuna friji, nikakutana na maji kama full tanki la kanisani. Mwenzangu mimi nilipita pale nipate soda.
Shoga yangu, kuna mambo ya kuchagua na ambayo sio ya kuchagua. Mfano wa mambo ambayo tunaweza kuchagua, mimi sikuchagua nizaliwe na mama yupi au baba yupi.
Hata mtoto wa mwaka mmoja mpaka mitatu hawezi kuchagua, bali ni nyinyi wazazi mnaochagulia wale nini, wavae nini na waishi vipi.
Na mfano wa mambo ambayo tunaweza kuchagua, nguo za kuvaa sasa hivi au leo.
Hapo hapo kuna watu leo wamechagua kuvaa nguo fupi na wanapata tabu kukaa, shauri yao.
Chakula pia.
Hapo ndio usiseme. Kuna watu wameamua kula vyakula najisi na watahara hara mpaka mwisho.
Mahali pa kwenda au mahali pa kuishi.
Wachungaji, washiriki wanapokuja kwenu, muwape maji mpaka wakome.
Amina.
Chagua vitu sahihi ili uwe na afya bora. Kumbukeni wenzangu, vyote mnavyovichagua, chagueni kwa mapenzi ya Mungu. Amina.
Ya, uchaguzi wako ndo inajenga tabia yako ya kila siku. Ngoja tuimbe tabia zetu. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuchagua, sawa? Hebu ambieni. Imba.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu.
Aha, kucheka cheka ovyo.
No, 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 no.
Kujamba jamba.
No, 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 no.
Kumpiga nyao.
No, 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 no.
Kutosali.
No, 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 no.
Kwenda kanisani.
Yes, yes, yes.
Kuimba.
Yes, yes, yes.
Nani?
Mwanadamu na Mungu.
Kuwa mtundu.
No, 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 no.
Kukataa kuoga.
No, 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 no.
Unanuka kidampo dampo.
No, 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 no.
Nini?
No, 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 no.
Aha.
Yes, yes, yes.
Kuimba.
Yes, yes, yes.
Nani?
Mwanadamu na Mungu.
Kujichubua.
No, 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 no.
Ukitaka kuwa mweupe unakuwa na rangi tatu.
No, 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 no. No, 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 no.
Kama Mbagala rangi tatu.
No, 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 no.
Kuoga.
Yes, yes, yes.
Kuimba.
Yes, yes, yes.
Nani?
Mwanadamu na Mungu. No, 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 no.
Aha.
No, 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 no.
Unasemaje?
No, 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 no.
Sijasikia.
No, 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 Yes, yes, yes.
Chagua vitu sahihi kila siku.
Yes, yes, yes.
Nani?
Mwanadamu na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaenda kuangalia msingi unaotakataka kwa watoto tuliojifunza, lakini nyie kwa watu wazima mnauita uzoefu wa wokovu. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema hivi: au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si miili yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Tutaenda kuangalia vitu ambavyo vinatakiwa vikae ndani ya miili yetu na vitu ambavyo vitakiwi vikae katika miili yetu, maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukiruhusu miili yetu iingiwe na Roho Mtakatifu, tutaona kitakachofuatia.
Mimi nitaeleza vitu ambavyo vinatakiwa kukaa ndani ya miili yetu na vitu ambavyo havitakiwi kukaa ndani ya miili yetu, yaani nini? Takataka. Sasa wote nitawaambia ni vitu gani ambavyo ni takataka Sio takataka. Wenyewe mtaniambia upendo ni takataka, sio takataka? Upendo ni takataka au sio takataka? Wizi ni takataka, sio takataka? Ni nini? Wizi ni nini? Tupa kule. Uongo ni takataka au sio takataka? Wizi ni taka au sio taka? Tupa kule. Uongo umetupa. Aya, uchoyo ni takataka sio takataka? Kuna watu wachoyo, mbona msemi ni takataka sio takataka jamani? Tupa kule. Amani ni takataka sio takataka? Nini kinachofuata? Kula kitimoto iko hapo sasa. Ni takataka sio takataka? Sio takataka eh? Aya, tupa kule. Debora, subiri nini? Aya, utii ni takataka sio takataka? Furaha je? Furaha, upendo, uzinzi, uzinzi, tupa kule. Tupa. Sasa mbona zishika? Tupa. Tupa. Nani tupa? Ai, shoga yangu. Kwanza nikavitupe mimba lini?
Ukome tena uishie hapo hapo. Mtakatifu aliye ndani yetu. Hizi ni takataka nikapeleka zikachomwe moto. Watoto,
Hey, shoga yangu, ngoja nisichukue takataka nikatupe mimbarini.
wewe uishie hapo hapo. Hizo ni takataka. Mimbari ni hekalu mtakatifu aliye ndani yetu. Hii takataka inatakiwa zichukue zikachomwe moto. Watoto wenzangu na wazazi mnaosikiza mchana huu wa leo, tukiruhusu miili yetu ingie na takataka, hakika tutachoma moto kama hii takataka inazochoma moto. Tunatakiwa tumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya miili yetu ili siku ya mwisho tuje tukachoma kama takataka inayochoma na kiberiti. Maana sisi tutachoma na ule shetani mwovu atakayechoma na kiberiti cha Mungu, hakika mtakufa.
Na kwa kuonyeshea kabisa ya kwamba hizi ni takataka na nitazitupa. Dustbin liko wapi?
Kama vile alama njiani kuonyesha tuenende vipi, kazi yake hutusaidia tuendako tufike salama.
Amri 10 zang'aa njiani, nyayo zetu zisijejikwaa, tuzisome pia tuzitii, ndiyo nuru na tena uzima. Amri 10 zang'aa njiani, nyayo zetu zisijejikwaa, tuzisome pia tuzitii, ndiyo nuru na tena uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Katika makambi haya tumejifunza kuhusu siri mbili za ajabu.
hata nyie hamzijui. Siri mbili za ajabu hata nyie hamzijui. Siri ya kwanza inatoka katika Danieli 2 ambayo nitaenda kusema mimi. Siri ya kwanza nitasema mimi. Jamani, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Siri ya kwanza inatoka katika Danieli 2 ambayo mfalme Nebukadneza aliota sanamu kubwa, sanamu kubwa ambalo Danieli naye ndio mtafsiri wa hiyo ndoto. Kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, ufalme wa Babylon. Fedha kilikuwa ni kifua ambapo kiliashiria ufalme wa Umedi na Uajemi. Shaba kilikuwa kinawakilisha ufalme wa Uyunani ambapo kilikuwa kiuno. Miguu ilikuwa ni ya rangi ya chuma ambayo iliwakilisha ufalme wa Rumi. Kwa nini chuma? Rumi silaha zao zote zilitokana na chuma. Miguu kilikuwa ni chuma na udongo ambapo mataifa yataunganika na hataweza kuunganika. Mataifa hayo yalikuwa 10. Mimi nitasema matatu: Marekani, Urusi na China. Ndipo lilipotokea jiwe kubwa ambalo lilimwakilisha Yesu, ufalme wake, ambalo lilikuja kusambaratisha tawala zote za dunia. Nasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbinguni ni raha sio raha? Mbinguni raha sio raha?
Raha.
Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Kule nyuma hawajanyoosha kule. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Siri ya pili inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 ambayo inasema, ambayo inahusu ujumbe wa malaika watatu. Malaika kwa tafsiri ya Kiebrania ni angelos, kwa tafsiri ya Kiswahili ni mjumbe. Malaika wa kwanza alikuja na habari njema na injili ya milele inayosema, mcheni Bwana na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Malaika wa pili akamwendea yule malaika wa kwanza akisema kwa sauti kuu, ameanguka, naam, ameanguka Babyloni mkuu, ambaye aliwapa mataifa yote wenye divai yake, divai kali ya uzinzi wake. Malaika wa tatu akawaendea wale malaika wawili akisema, aliwaendea wale malaika wawili akisema, yeyote anayemwabudu mnyama na sanamu yake na anayekubali kutiwa alama juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake. Na mtu huyo atachomwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Hivyo watu wa Mungu mnapaswa kuwa wavumilivu, na watu wa Mungu wao ni kama wale ambao wanaotii amri 10 za Mungu. Kwani kuna ngapi hapa wanaotii amri 10 za Mungu? Kwa hiyo ina maana wote mtii amri 10 za Mungu? Mbona sasa mjanyosha mikono? Nyosheni mikono kama wanatii amri 10 za Mungu. Mnatii. Basi kama kweli unatii amri 10 za Mungu, unapaswa kuwa mvumilivu na yale yote ambayo yatatokea, unatakiwa uvumilie hadi pale Yesu atakapokuja. Amina.
Amina.
Lo, ajabu inashangaza jamani, marafiki tusioweza waona, ni wajumbe kutoka juu kwa Baba, wanipenda na pia wananitunza. Malaika hufanya kituo kwetu, akizunguka
Katika makambi haya tumejifunza mambo mengi, ikiwepo mwili zawadi itembeayo. Wasichana mpo? Wasichana wenzangu mpo? Katika miili yetu, mimi najivunia kuwa msichana. Katika miili yetu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Sehemu ya nje ni kama kichwa, mikono na hata miguu, lakini sehemu ya ndani ni kama ubongo na hairuhusi kuangalia picha yoyote chafu ambayo itasababisha mimi akili yangu itasababisha akili yangu kufanya matendo yale. Sehemu nyingine ya ndani ni kama kifua changu. Kifua changu hairuhusi mtu yote kukiona wala kukigusa kwa sababu ni zawadi yangu mimi. Na sehemu nyingine pia ni katikati ya mapaja au chini ya kitovu. Sio vizuri kupataja. Hii sehemu nimepewa mimi kwa hii sehemu nimepewa mimi kama zawadi yangu. Mnasemaje?
Hata mimi pia najivunia kuwa mvulana. Wavulana mpo? Ila japokuwa wavulana tumeumbiwa shida, lakini anyway. Katika makambi haya tumejifunza kuwa wavulana tuna sehemu kuu mbili katika mwili wetu, sehemu za wazi na sehemu za siri. Sehemu za wazi ni kama kichwa, mikono na miguu. Hivi unaruhusiwa kuvishika na kuviona. Lakini katika sehemu za ndani siwezi kumruhusu mtu kuvishika wala kuviona. Sehemu zangu za ndani ya kwanza ni ubongo wangu. Ubongo wangu siwezi kuangalia picha chafu ambazo zitaweza kuathiri ubongo wangu na kuweza kutamani kuvitenda vile vitendo. Na sehemu nyingine ya wazi ni kifua changu. Siwezi kumruhusu mtu aguse kifua changu wala kukiona wala kukipapasa, maana hii ni zawadi alionipa Mungu. Na sehemu nyingine ya ndani ya mwili wangu ni katikati ya mapaja au chini ya kitovu. Si vizuri kupataja, lakini wengi mnaijua. Nimeumbiwa kwa Mungu kwa sababu maalum. Sehemu nyingine ya siri ni makalio yangu. Siwezi kumruhusu kuyashika mtu kuyashika wala kuyapapasa. Na sehemu yangu ya mwisho ni mdomo wangu. Siwezi kumruhusu mtu kuushika wala kuubusu, na mnaotaka kunichumu mkome katika jina la Yesu.
Ilikuwa ni habari ya kusikitisha sana, maana mvua ilikuwa ni kubwa sana. Mvua ilipoanza kunyesha, sisi tulikuwa ndani ya safina. Kwa hivyo watu wengi walikufa, tukasikia sauti za vilio, tukashindwa kuwasaidia.
Naona mvua ni kubwa sana. Ndiyo maana Mungu amekasirika sana. Itakuwaje kwa watu ambao walibaki nje? Yaani hao wamekwisha kabisa. Da, sijui mvua itaisha lini. Ni huzuni kwa kweli.
Watoto wangu, msijali, mvua itaacha kunyesha, maana Mungu aliahidi ya kwamba baada ya muda fulani mvua itaacha kunyesha.
Nuhu, kwa sasa ni salama na unaweza ukatoka katika safina.
Na ndipo tulipotoka katika safina, na tulipofika nje tukakuta kuna vitu vya ajabu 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 angani. Yaani tuliona marangirangi tu yametanda.
Basi huo upinde utakuwa winguni Nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilicho katika nchi.
Lakini wengi wetu watajiuliza nini kilitokea mpaka gharika ikatokea. Basi tumruhusu mtu mmoja atuelezee hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaelekea kusimulia kisa cha Nuhu na walivyopata na gharika ya maji ilivyotokea. Kabla ya gharika ya Nuhu, Kaka Musa, hivi nini kilisababisha gharika kutokea?
Kilichosababisha gharika kutokea ni wanadamu pamoja na watumishi wa Mungu kuungana na kutenda maovu. Maovu hayo ndio yaliyosababisha gharika kutokea.
Na Nuhu aliambiwa nini na Mungu baada ya yote?
Baada ya hayo yote, Nuhu aliambiwa na Mungu kwamba ajenge safina.
Ajenge safina.
Ndio.
Baada hivi safina ilichukua muda gani kukamilika?
Safina kukamilika ilichukua muda wa takriban miaka 20 na ndipo safina ikakamilika.
Na baada ya ujenzi nini kilitokea?
Baada ya ujenzi, Nuhu pamoja na mke wake na watoto wake na wanyama waliingia ndani ya safina na mvua ikaweza kunyesha.
Mvua ilinyesha kwa takriban ya muda gani?
Mvua ilinyesha usiku na mchana kwa muda wa siku 40.
Na mvua ilikata kwa muda gani?
Baada ya mvua kukata, mvua ilikata kwa siku 150 na ndipo safina ikatua katika mlima wa Ararat.
Na baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina, aliona nini angani?
Baada ya Nuhu pamoja na watu wote kutoka ndani ya safina, waliona upinde wa mvua ambao upinde huo una rangi 7. Rangi ya kwanza ni upendo. Rangi ya kwanza ni nyekundu ambayo ilikuwa inawakilisha upendo. Rangi ya pili ni machungwa, iliwakilisha nguvu au uwezo. Rangi ya tatu ni njano, iliwakilisha uaminifu. Rangi ya nne ni kijani ambayo iliwakilisha utukufu. Rangi inayofuata ni indigo, iliwakilisha hekima. Na rangi inayofuata ni marujuani, iliwakilisha mamlaka.
Alafu kuna rangi tatu ambazo ni muhimu sana kuonekana angani. Na ni rangi gani hizo?
Rangi hizo ni nyekundu, bluu na njano. Rangi hizo ni za msingi kwenye spektra za rangi, ambayo rangi hizo ziliunda upinde wa mvua wenye rangi 7. Amen.
Asanteni.
Alijenga safina, watu wote walimcheka. Alihubiri sana, kuingia safina walikata. Ikawaje? Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha. Au wakapanda juu ya milima, wakapanda juu ya magogo, wakapanda juu ya mahema. Ikawaje sasa? Nuhu akawaambia watu, ingieni katika safina, tubuni dhambi zenu. Wanyama wakaingia, simba, tembo na twiga pia. Tafuta mwendo wa twiga, tafuta mwendo wa tembo, twende watoto. Wanyama wote waliingia, simba, tembo na twiga pia, wote ndani salama tu, na mlango ulifungwa.
Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima, wakapanda juu ya mibuyu, wakapanda juu ya mabati. Mvua, mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha, wakapanda juu ya magorofa, wakapanda juu ya minazi, wakapanda juu ya miembe, wakatumbu, wakatumbu, wakadu, wakadumbu, wakadu. Amen.
Baada ya kudumbukia, ila nyie mkudumbukia. Baada ya kudumbukia, huwa sisi kama watoto tuna ndoto za kuwa watu fulani hapo baadaye. Na mimi miaka ya nyuma nilikuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, sitawaambia kwa sababu imehifadhiwa ndani ya boksi. Lakini hao marafiki nitatamani sasa wawaambieni ndoto zao ambazo wanatamani kuwa, ambapo wakiwa kubwa. Mnatamani kuwa nani? Mfano, nimuulize nani hapa, nani? Eti Anita, unatamani kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mimi nikiwa mkubwa natamani kwa hapa kanisani natamani niwe mwimbaji mkubwa.
Hamna hata makofi. Yaani wazazi wako wanazubaa kama wako live. Wengine wanatuona hapa kama punda Ngorongoro, ila ndo tunafanya program na tuko live. Haleluya. Kwa msishangae, mshangilie. Kwa hapa kanisani natamani kuwa mwimbaji. Kingine?
Na kitu ambacho kinaweza kinipatia kipato ambapo ni sehemu za nje ya kanisa, napenda kuwa daktari.
Haleluya. Sasa na rafiki yangu hapa huwa namuita Pacha. Katika makambi haya pia amenibariki kwa tabasamu lake. Na mimi naye nitamuuliza yeye anatamani kuwa nani, ambapo akiwa mkubwa, ukiwa mkubwa anatamani kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Wow, jamani, haleluya. Sasa wangapi wanatamani kuwa madaktari? Nyosha mkono juu. Wangapi wanatamani kuwa walimu? Wangapi wanatamani kuwa wachungaji, marubani? Haleluya. Lakini pia katika makambi tumejifunza namna gani ambavyo tunatakiwa kuwa na ndoto kama Yusufu. Kwa sababu watu wengi walimuita Yusufu cha ndoto, Yusufu cha ndoto, Yusufu cha ndoto. Lakini tumejifunza ya kwamba Yusufu yeye aliweza kufanya vitu vikubwa. Nasi katika makambi haya tumejifunza tuwe na ndoto kama Yusufu.
Alinena naye kupitia ndoto kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa.
Kaka zake hawakupenda, walimchukia, wakafanya hila, wakamuuza utumwani.
Nataka kuwa safi, mwenye bidii, mtiifu, mkweli,
Wanapotoka wazazi wapungieni mikono watoto wetu mtaa wa Ilala wanapowapisha watoto wa Mwenge kwa ajili ya wimbo. Tuwapungie mikono, tuwapungie mikono, wamefanya kazi kubwa.
Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Hello? Hello? Wazazi wao. Wazazi wao. Makambi wao. Mbona kama mmenuna mjafurahi? Jamani, tunapenda sana kuwashukuru kwa program za watoto. Niliyeko hapa mbele ni mkurugenzi wa watoto kanda ya Ilala, na nipende tu kuwashukuru wazazi mlioweza kuwaruhusu watoto wenu kuhudhuria wiki nzima katika haya makambi. Kiukweli wamekuwa ni mibaraka sana. Wamevuna, kwa waulizeni tu. Wamevuna. Tulikuwa tunawaambia tunawanyoosha na wamenyooka kweli. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa sana jamani. Ombi langu moja, jamani, tusiwabeze walimu. Hii ni kazi ngumu sana. Yaani ni kazi ngumu sana, tuwatie moyo. Kuna watu kazi yao ni kubeza. Hata hapa program zimefanyika wamebeza. Najua wapo. Program gani hiyo? Program ya kishamba, sijui nini, wapo. Kama una program nzuri kuzidi sisi, njoo na wewe ufanye. Kwa hiyo tuwaombe jamani, tusiwadharau walimu, tusiwabeze, tuwatie moyo. Kwenye mapungufu tuwaelekeze, tuwaambie. Mbarikiwe sana, na nawaomba mwaka kesho tufanye zaidi ya hapa. Tena ikiwezekana tunatamani tuwe na kambi letu. Anzeni kutoa sadaka maalum na magoli yenu kwa ajili ya makambi. Ikiwezekana mwaka huu huu. Mwaka kesho nataka tufanye kitu kikubwa sana kwa idara ya watoto. Mbarikiwe sana, na nimkaribishe pastor. Pastor utakuja tufungie ombi kwa ajili ya program kabla watoto wa Mwenge hawajaimba. Tufungie ombi kwa programu yetu. Karibu sana pastor.
Jamani, haleluya. Mnasemaje kwa ajili ya program za watoto? Kwa kweli binafsi nimeshuhudia program zilikuwa nzuri. Haleluya. Zilikuwa zenye mvuto. Haleluya. Ninaamini zilitubariki sote, ndio maana tulikuwa tumetulia na tulikuwa tukiwasikiliza na kuwatazama. Walimu wote wa watoto, Mungu awabariki. Tulikuwa na mchungaji Niki pamoja na mwalimu mwenzake, wamekuwa mbaraka kwa juma zima. Haleluya. Niwaombe kwa sababu ndio tunahitimisha, niwaombe mje tena kwa namna ya pekee. Hawa walimu wamekuwa mbaraka na kuja kwao ilikuwa ni neema. Huyu mtu wa Mungu alikuwa Arusha, ikabidi tukatize ruti aje kutuhudumia Ilala. Huyu mtu wa Mungu naye alikuwa bize, lakini kwa sababu ya kujali watoto na kupenda huduma hii wakakatiza shughuli zao wakaja kutuhudumia. Tuwape amina. Wataondoka baadaye, watakwenda kwenye vituo vyao vya kazi. Wangapi tunatuma salamu huko? Bwana awabariki. Sema kidogo sana.
Kidogo changu ni kwamba binafsi ninashukuru sana mchungaji pamoja na uongozi wa kanisa kwa nafasi ambayo hii imenipatia kuwatumikia watoto wenu. Kwa hakika taji yangu itang'aa mbinguni.
Basi amesema kwa niaba yake, Mungu awabariki. Tunaendelea kuwaombea, tuko pamoja. Jambo la mwisho ni waombe wazazi wote wa mtaa wa Ilala. Tumekubaliana kama viongozi na walimu wa watoto, mwakani tufanye kitu kizuri zaidi. Haleluya. Miongoni mwa jambo ambalo tumekubaliana na tumetamani kulifanya, kutokuwa na sale kachumbari.
Tumetamani watoto wote siku ya kufungua kambi na ya kufunga kambi wote tuvae sare hii, pasionekane huyu ni mtoto wa Kigogo, wa Buguruni au wa Ilala. Watoto wote ni wa mtaa huu. Ndio maana unatuona sisi walimu wote tumevaa sare. Kwa hiyo niwaombe wazazi, tutakapokutana Sabato ijayo kwa ajili ya kuanza vikao na mipango kwa ajili ya makambi yajayo, tuanze kujipanga hivyo. Jambo la pili, tunatamani tuimarishe zaidi kwaya za watoto. Mnaona kwaya hii iliyoko mbele yetu ni watoto kutoka Mwenge. Mmeona walivyopendeza eh? Na sisi mwakani tuna kwaya nzuri, lakini tunatamani tuwe na kwaya nzuri za Bwana awabariki. Basi niwaalike tuinamishe vichwa tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, asante kwa programu nzuri ambayo watoto wetu wameifanya. Tunaamini jina lako limetukuzwa kwa sababu ya programu hii. Zaidi tunapoendelea na programu nyingine, tunaalika uwepo wako kaendelee kuwa nasi mahali hapa katika jina la Yesu, amen.